Wamenusurika kufa na tano kujeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Sayansi Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ajali hiyo imehusisha daladala yenye namba T283 BZA iliyokuwa ikitokea Tegeta kuelekea mjini ilipogongana na gari ya mizigo yenye namba T366 ASK. Ngaraya Yole Kimosa ndiye shuhuda wetu na hii ni taarifa yake.
Ni moja ya Kenta T366 iliyokuwa imegongana na Costa iliyokuwa ikitokea barabara kutokea Tegeta kuelekea mjini, na hapa ndipo ambapo eneo hili la ajali lilipotokea. Nimekutana na mashuhuda hapa na kuzungumzia hali ilivyo.
Mjomba, nimesikia mshindo, nilikuwa gereji huko. Katika kusikia mshindo na kurupuka hivi nakuta huku imegeukia huku, huku imegeukia huku. Nakuta na baadhi ya majeruhi pale wanakokotwa kokotwa.
Dereva ambaye alikuwa akiendesha Kenta hii, yeye anaelezea namna ambavyo magari haya yalivyogongana na alivyojitahidi kuhakikisha kwamba inaokoa maisha ya watu wengi zaidi.
Trafiki alikuwa yuko katikati, anaita magari ya kutoka mjini, na mimi nimeshamwashia indicator kwamba ninaingia Rose Garden. Akaniita na yeye akakimbia mpaka katikati ya barabara, akastop huku, akamaliza, akanipa ile ishara kwamba we njoo huku, na maana mimi wa huku ni tani kulia kwangu, na huu naweza kutoka mjini zinyooshe mbele. Sasa Hamad nimekuja kukuta daladala nayo yuko spidi hii iko katika iko ishavuka hii zebra. Nikajitahidi kwamba asinipige kumbele, nikawa nimekunja kwa sababu nishamuona ameshafika na mimi nishafika, nikajitahidi kukunja kulia kwangu mapema, ndio akaja akanipiga kule nyuma na kusababisha gari kupinduka.
Hivi sasa tunazungumza na mashuhuda walio katika eneo hili, wazungumze mawili matatu kusema namna ambavyo wameshuhudia ajali hii.
Mimi sikuona chochote, nimeshangaa tu gari linayumba, sikuweza kuona chochote.
Sisi tulikuwa tunanyoosha tena Makumbusho. Hii gari ilikuwa inatokea hivi ikakunja moja kwa moja bila kuangalia. Kwa hiyo nilikuwa na spidi na mimi nilikuwa na spidi katika kukwepa kuingia, ndio hivyo tukakutana.
Hivi sasa ndivyo ambavyo majeruhi hawa wanakwenda kupata huduma ya afya katika hospitali ya jirani. Na katika eneo hili la sayansi, kama ambavyo unashuhudia katika eneo hili, kutoka eneo hili la sayansi Bamaga jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Asante Ngaraya Yole Kimosa kwa taarifa hiyo kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Na sasa karibu tukupashe kwa undani. Rais Samia Suluhu Hassan amesema ujenzi wa bwawa la kufua umeme wa maji la Nyerere linalojengwa na wakandarasi kutoka nchini Misri imekuwa fursa kwa Watanzania kupata ajira. Rais Samia amesema hayo wakati akihutubia katika ziara yake ya siku 3 nchini Misri kufuatia mwaliko wa rais wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi.
Rais Al-Sisi na mimi tumekuwa na mazungumzo kuhusiana na mahusiano ya pamoja kikanda, kibara na kidunia, kuhusiana na masuala mbalimbali ya kidiplomasia, uchumi, kisiasa na kijamii, maendeleo ya ujenzi wa bwawa la umeme wa maji wa Julius Nyerere na hitaji la kuwezesha mahusiano ya kibiashara, uwekezaji, michezo na utalii. Katika mazungumzo yetu tumeridhishwa na uhusiano wa kihistoria kati ya Tanzania na Misri, na ziara hii imetoa fursa ya kuimarisha mahusiano yaliyojengwa na waasisi wetu Julius Nyerere na Gamal Abdel Nasser.
Suluhu Hassan ameshuhudia utiaji saini wa makubaliano ya mikataba katika sekta ya elimu. Tanzania imekuwa ikishirikiana na Misri katika nyanja za kidiplomasia, uchumi, siasa, elimu, utalii na huduma za kijamii. Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuletea kwa undani katika saa yetu ya pili ya TBC Aridhio, lakini pia tutakapotamatisha TBC Aridhio pale saa 3 tutakuletea basi hotuba yote yale ambayo yalizungumza rais akiwa kule Misri. Tuangazie taarifa nyingine. Akiba huleta faraja wakati wa dhiki. Kifaa maalum cha kuhifadhia pesa maarufu kibubu kinatajwa kuwa mkombozi wa watu wenye maisha ya chini licha ya baadhi kukutana na tamu yenye uchungu. Eva Sindika anasimulia kamili juu ya tamu yenye chungu ya kibubu.
Usemi wa akiba haiozi umewahamasisha wananchi wengi kuhifadhi fedha kidogo kidogo wakiamini baada ya dhiki itakuwa faraja. Utamaduni wa sanduku lenye tundu dogo juu maarufu kama kibubu ni umetawala sana katika jamii hususani zenye kipato cha kati. Je, ipi ni faida ya kibubu?
Hivyo vibubu huwa ni kwa ajili ya kutunza pesa na kwa malengo maalum.
Kibubu sasa ndio atakuwa kila anapotoka kwenye biashara yake, kile kiwango alichopanga mwenyewe kwamba kila siku niweke ni 2000, ni 3000, kila siku anatakiwa zege hailali anaweka.
Unapotia pesa unaangalia na msilahi mfuko wako au na kima, hata 100 unaweka, hata 50 unaweka, lakini pale unapotoa basi ndipo utapoona faida yake.
Kwa wengine utamu wa kibubu umegeuka uchungu. Ni yapi maswahibu?
Mtu anabomoa hii, anavunja, anatoa salio lile, basi anakuachia kutengeneza. Hataweza kutengeneza. Kuna mwingine anaweza akatengeneza akakurudisha tena vile, ukaona kama vile akijavunjwa, lakini kimeshavunjwa tayari.
Katika hali ya kustaajabisha, wapo wanaokutana na maswahibu ya kimazingara, ikiwemo kukuta makaratasi kwenye vibubu.
Wanalalamika kwa sababu mimi mwenyewe nimepata mteja mmoja hapa juzi kati, nimemuuzia kitanda, akaniambia ngoja, kanipa hela nusu, kaniambia ngoja, kuna hela yangu bro iko kwenye kibubu, ngoja nikaitoe. Anakuja yule janki analia hapo, eh bwana, kaka, ile nimekuta karatasi.
Siku moja kuna mafundi wamekuja ofisini kwangu kwa ajili ya nini? Ya kurekebisha baadhi ya mambo. Basi sasa wakaniambia inahitajika hela kama 80,000. Umeona? Sasa nikasema basi poa, nikawapanga fresh, nikamwambia bwana, basi nyie endeleeni kutengeneza, mimi ngoja nikachukue hela nyumbani. Kufika nyumbani nilikuwa na wife pale nini, nikawa napasua kibubu. Nilipokupasua hivi ndo nikakutana na majanga sasa. Kibubu leo nakuta karatasi tu. Nakuta karatasi kabisa kama ilivyokunjwa, yani kama ilivyokuwa nakunja 10,000 vile vile. Nakuta kibubu kina karatasi.
Je, wauzaji wanaongeleaje tuhuma hii?
Mafundi seremala wanavyotengeneza na kutuletea, sisi tunapanga kama hivyo tunakuuza. Na wala mimi siwezi kupoteza muda kwamba ninaenda kufanyia mambo hayo ya kishirikina ili nifanye biashara.
Ama kweli mtafutaji hachoki. Akichoka basi ujue kapata. Eva Sindika, TBC.
Hayo ni tamu yenye chungu kuhusiana na kibubu. Tukiweka kando hayo, tueleza kwamba mila na desturi za wakazi wa kijiji cha Nanguruwe zimekuwa zikiwaaminisha kupata ulinzi usio na shaka pamoja na kuondokana na mikosi kutoka kwa nyoka mkubwa anaitwa Mzee Livembe. Inatajwa kuwa chifu wa kwanza wa kijiji hicho. Baada ya chifu huyo kufariki, kulingana na imani hiyo, alibadilika na kuwa nyoka ambaye analinda na kuongoza wakazi hao katika shughuli zote zinazofanyika kijijini hapo. Martina Ngulumi ameandaa taarifa zaidi.
Kijiji cha Nanguruwe, jina linatokana na nguruwe wengi waliokuwa wakishambulia mashamba. Nakutana na mzee Rashidi Luyaya ambaye ni chifu wa nne wa kijiji hiki, akisoma mbepesi ya dua ya kimila katika kaburi la mzee Livembe ili kumfahamisha uwepo wetu katika eneo hilo.
Vana ava vatumishi ni vayeni patindilihamu toka lido kunichema bwana lundu tuvenkwida twida kutambiko kwa mji wako utupe stori ya Nanguruwe.
Eneo hili hufanyika shughuli zote za matambiko ambayo ni maalum kwa ajili ya kuondoa mabalaa na mikosi, na watu mbalimbali hufika kaburini hapo kwa ajili ya kujitakasa.